Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa
Bwana Yesu, ninakusihi sasa kwa utukufu wako wa milele, shuka wasaidie watu wako, shuka wafungue watu wako, pepo waliozuia uzao, pepo wanaokamata watu msukule, in the mighty name of Jesus, I command you evil spirit, uliokalia njia zao, uliokalia maanga yao, uliokalia mashamba yao, uliokalia ofisi zao, uliokalia njia zao, roho ya maskini leleta utumwa ambaye amesababisha watu wako kupita pabaya, lipuka, ondoka, ondoka kwenye anga, in the mighty name of Jesus.
na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Kuzimu na kuamuru na majini yako na mapepo na laana zako, achilia watu hawa, achilia taifa la Mungu, achilia huduma zao, achilia ndoa zao, achilia watoto wao, in the mighty name.
And the hell I command you, and your demons, and your evil spirit, and your curse. Let these people go. Let the nation of God. Let their calling. Let their marriage. Release their children. Kwa jina kuu la Yesu.
Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili jijini Mwanza.
Katika kumaliza mwaka huu wa 2023 tukutane katika viwanja vya Furahisha Mwanza
Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku tatu.
kuanzia tarehe 15 hadi 17 mwezi wa 12 mwaka 2023.
Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mungu akamwambia, utakuwa mtu wa kuwafungua watu waliofungwa na vifungo mbalimbali vya adui shetani.
Watu wa lugha zote, kabila zote na dini zote mnakaribishwa.
Tukutane katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza.
Yesu mtenda miujiza atakuwepo kuwaponya na kuwagusa watu wenye shida mbalimbali.
Kwa mawasiliano ni 0766960220 na 0782550710.
Kumbuka ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso ya kila namna.
Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Watu wote mnakaribishwa.
Fungua kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5, ule mstari wa 19 mpaka 23. Kama unaandika, andika tabia za mwilini na tabia za rohoni. Hapa kuna migawanyiko ya aina mbili, kuna tabia za mwilini na tabia za rohoni. Wagalatia 5:19 mpaka 23 nitasoma. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Mstari wa 19 na 20, 21 unaeleza tabia hizo, na watu wayafanyayo hayo kamwe hawataurithi nini? Ufalme wa Mungu. Twende mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na anaeleza mstari wa 24 wale ambao amewateua katika mwili wa Kristo. Anasemaje? Na hao walio wa Kristo Yesu, angalia, hao walio wa, maanake wale ambao mali ya Yesu Kristo, hao walio wa Kristo Yesu wamesulubishwa mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Hebu sema amina. Kwa hiyo tunataka tuangalie tabia za mwilini zikoje.
Na tabia za rohoni zikoje? Kila mtu akielewa katika mwili wa Kristo, ndipo neno la Mungu liko wazi, atajua amebeba nini ndani ya moyo wake. Amebeba tabia za mwilini ama amebeba tabia za rohoni. Na Mungu anapofunua mambo haya ni ili kanisa lisinaswe na kuzimu. Mstari wa 19 na wa 20 nasema hivi, matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Si ni sawa eh? Mstari wa 20, ibada ya sanamu, uchawi. Sema uchawi. Nini maana ya uchawi? Maana umetajwa hapo uchawi. Uasherati watu wanajua, uchafu watu wanajua, ufisadi watu wanajua, uadui anajua, ugomvi unajua, wivu unajua, fitina, faraka unajua. Sasa hawa watu wamefarakana, unajua. Hata ukiambiwa maana ya kufarakana nini, maana yake hawako pamoja. Chuki unajua maana yake nini? Watu hao wanachukiana. Kwa nini? Hawaelewani tena. Lakini uchawi, Mungu atusaidie. Na adui ameutumiaje uchawi? Na utagunduaje uchawi? Nini maana ya uchawi? Kama unaandika, andika. Namba 1, kuna uchawi unaokaa moyoni. Utaona Biblia leo kwa namna tofauti sana. Namba 2, kuna uchawi ambao watu wanaendaka kwa waganga kwa ajili ya kuwaloga wengine. Huo nao ni uchawi. Sasa kuna aina kuu mbili za nini, ndugu zangu, za uchawi ambao shetani anazitumia sana. Mfano, unakuta mtu ambaye amemlilia Mungu ndani ya kanisa, ama wanamlilia Mungu ndani ya kanisa. Nikisema wanamlilia Mungu maana yake wanaomba, si ndio eh? Wananyenyekea, si ndio eh? Ni watiifu, si ni sawa jamani? Wamejitambua kwamba wao ni mali ya Mungu. Sasa inafika mahali Mungu anaamua kuwainua katikati ya kanisa, wanainuliwa wawili, watatu, wanne. Mungu anafanya njia. Ghafla wanapata kibali, baraka zao zinaanza kuonekana za mwilini ambazo zinaonekana. Amina. Utaujuaje ule uchawi wa moyoni? Utasikia wale wenye uchawi wa moyoni wanaanza kuwanenea mabaya wale waliobarikiwa. Na wanapowanenea hawaongei mdomo kwa mdomo, wanaongea ndani kwa ndani. Wanaanza kunenea wenzake ama wale ambao wamebarikiwa. Nimetoa tu mfano, ndani ya kanisa watu wamebarikiwa wawili watatu, labda kanisa mmeanza kwa shida, pastor ameanza kwa shida huduma, lakini amepata kondoo watatu, 5, 10. Na katika hao anawalea, anawaombea, wanafunga, wanafanya mikesha. Baada ya muda katika maisha hayo wanaanza kubarikiwa wachache wao. Lakini utajuaje baadhi wao ndani ya kanisa wana uchawi wa moyoni? Utaona wao badala kufurahi, wako 10, wako 20, wako 30, wako 50, nategemea. Lakini unakuta wale baadhi yao ambao hawajabarikiwa bado, lakini wanampenda Yesu, wako kanisani, wanaposikia wenzao wamebarikiwa, wao ndani yao wanaanza kunena kinyume, ni kama wanapata wivu fulani, uchungu fulani. Mmenielewa kile nimesema? Wananena sirini, hata hilo gari amepata halitafika mahali, haitafika mahali. Lakini mdomoni hapa hasemi, ananena sirini, hili halitakuwa, huyu hatafika mahali, watoto wake hawatasoma, hata kama wamesoma hawatafanikiwa. Kitu kinanena ndani kwa ndani. Hata kama watoto wake ni wazuri, basi wamemaliza na elimu, hawataolewa, hawatakuwa kitu chochote, hawatakuja kuangalia wazazi wake na mengine mengi. Huu ni uchawi wa nini? Wa moyoni. Kitabu cha Marko sura ya 2, ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa 8 unaweza ukaelewa. Huyu ni Yesu alipokuwa katika mwili wa damu na nyama anafanya huduma ambaye baba yake alimleta duniani. Tunaenda sawa? Mstari wa kwanza anasema akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yuko nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi.
Hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na akisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sasa angalia kizaazaa kinachokuja kwa wale ambao wanamsikiliza kama washirika. Angalia. Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao. Wakifikiri wapi? Mioyoni. Hata wao waandishi hao hawakuwa wamesogeana kuambizana pa, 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 pa. Wamekaa wanafikiri wapi? Huyu anafikiri hivi na yule kumbe anafikiri hivi na yule anafikiri hivi, lakini wako kwenye mkutano wa Yesu Kristo. Tunaenda sawa? Anasema baadhi ya waandishi, mstari wa 6, waliokuwako huko wameketi, sio wamesimama, wameketi kama walivyoketi, wakifikiri wapi? Mioyoni mwao. Wanafikiri, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa moja? Ndiye Mungu. Mara Yesu akafahamu rohoni mwake. Angalia hivi vitu unajua rohoni na wale wanafikiri rohoni mwao. Tunaenda sawa? Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao, akawaambia, mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Umeona hiyo kitu? Uchawi wa moyoni unashambulia sana kanisa la Kristo, hasa saa Mungu anapoanza kuliinua kanisa. Ndipo nakuta baadhi yao wanavamiwa na ile roho, wakati hawana kitu, wote kwa lati moja wanakuwa uniform, wanaombeana, wananenana mema, wanaweza wakakesha wakamlilia Mungu pamoja. Lakini Mungu anapokuja kuanza kujibu, kwa sababu aombaye hupewa. Na kuna saa Mungu atawatengeneza, atawaonya, atawatengeneza, atawaambia hivi na hivi, wakasimama. Mungu ni mwaminifu. Anapoanza kuwainua, hawainui wote kwa mamoja pap. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji apate utukufu, ajulikane yeye ameanza na atakamilisha. Yeye ni mwanzo na ni mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzilishi wa imani na mkamilishaji. Ndio maana kanisa la Kristo linaanzaga kwenye udhaifu mkubwa, na unakuta mtumishi ameitwa na Mungu na anamsikia Mungu, na mafundisho anayefundisha usiku kucha anakaa anajiandaa, Roho Mtakatifu anamfunika kwenye uwepo wake, kwa sababu amemuita, anampa chakula cha watoto, anampa mafundisho, na yale maneno anayempa, anapokuja kusimama madhabahuni anapata ufunuo, anatiririka flow ya ufunuo ambao inatoka kwa neno la Mungu, na yale maneno anayoyanena yanakuwa majibu ya wanadamu, yanakuwa majibu ya washirika. Tunaenda sawa? Sasa kumbuka, neno la Mungu ni mbegu. Biblia inasema neno ni mbegu. Ikipandwa mbegu njema itaota mbegu njema, ikipandwa mbegu mbaya itaota mbegu mbaya. Tunaenda sawa? Sasa lile kanisa baada ya muda unaanza kuona Mungu anasema wana mbegu yangu kupitia mtumishi wangu. Ghafla Mungu anaanza kumuinua moja baada ya mwingine. Mungu anategemea nini? Anategemea wale walioinuliwa wampe Mungu utukufu. Na kanisa wale ambao bado hawajainuliwa wajue kwamba kama Mungu, yani kama kitu aseme hivi, kama Mungu ameanza kumuinua fulani na fulani, basi tumeshika barabara nzuri, tutabarikiwa. Badala yake shetani anawapa tafsiri mbaya ili aingize uchawi wa moyoni. Na utajuaje? Ghafla wale wale ambao walikuwa wanalala mahali pamoja, wale wale ambao walikuwa wanasota, wale wale ambao wanasaidiana hata sukari vijiko viwili, kaunga, mwenzao ghafla akainuliwa. Badala kuona uzuri na kumtukuza Mungu, ghafla wivu unaingia. Kwa nini yeye? Unajua Kaini aliingiwa na uchawi wa moyoni mpaka akaenda kaua mtu. Unanielewa kitu nasema? Nafundisha aina ya uchawi, maana imetajwa kwenye Biblia.
Wameenda kwenye ibada kama hii na wamejiandaa na sadaka zao na walijua sheria ya Mungu wao. Wakafika ibadani, kila mmoja ananyenyekea kwenye madhabahu, analeta sadaka. Ya Kaini ikakataliwa kwa sababu hakufuata utaratibu. Ya Habili ikakubaliwa. Na ikikubaliwa kwenye Agano la Kale, ilikuwa unaona moshi unapanda ukinyooka straight kwenda mbinguni. Kila mtu anajua sadaka ya mtu fulani imefanyaje? Imepata kibali. Kaini, wote ni watoto wa baba moja, wote wanalelewa na mchungaji moja, wote wanajua wanafanya kazi ya kumtumikia Mungu. Lakini mwenzake alipopata kibali, nini kiliingia kwa Kaini? Wivu wa uchawi, uchungu. Kwa nini? Kwa nini anipite mimi? Hayo maswali hakusema kwa baba yake wa kiroho na wa kimwili, huenda angemsaidia na kumwambia tabia gani hii unayo. Hakusema, akaupokea uchawi wa moyoni, ikaanza kumtafuna. Mwisho ile roho inamwambia ua hii kitu. Alafu ili uone, akaanza kumwambia, Bwana Habili, si tumemaliza mambo ya ibada, si unisindikize uwandani, kuna kitu naenda kufanya. Kitu gani? Biblia haielezi kila kitu, lakini akamshawishi. Kwa kuwa mdogo mtu hakuwa na hili wala lile, akakubali. Wanacheka, wanafurahi, lakini ana uchawi wa moyoni. Kumbuka ni watoto wachache wa mzee Adamu, si ni sawa? Kumbuka ni kanisa dogo la watu wachache, uchawi unaingia pale Mungu anapoanza kuwabariki. Kuulize swali kwa ufupi, alienda kumsalimisha mwenzake, alienda kumuua? Alimuua kiroho, alikumuua kimwili? Agano Jipya hatuuani kimwili, wanauana rohoni. Unaanza kanisa kwa shida sana. Wachungaji wanajua, kama wameitwa na Mungu wanajua. Mpaka upate roho ya mtu ikakuamini, anakuja kanisani kwako. Na wanapokuja alafu Mungu amekuvuvia, unawafundisha kwa upendo, na Mungu anasema na roho zao kwa neno lake. Hiyo sio shida. Mtastruggle, mtakwenda, mtaombeana, yani hata maji mtakunywa, mtakaa, mtakula pamoja, hawana shida. Shida hakuna, hakuna uchawi, ni Roho Mtakatifu tu ametawala. Lakini ngoja baraka ianze kuchanua kwa moja moja, ndipo utajua wachawi wanatokea. Siku za nyuma niliwaambia watu, huwezi kumjua mtu akiwa chini, mwache aanze kubarikiwa, ndio utajua nini kimejaa ndani yake. Hata watakatifu ni wachache sana. We wacha wabarikiwe, wanaweza wakakulamba mpaka na miguu, wanaweza wakakuheshimu. Ukiwaja njoo hata tukeshe usiku wakiwa na shida na kuambia watakimbia bila kujali wanatoka kilomita ngapi. Lakini ngoja waanze kubarikiwa, ndipo utajua ndani ya mioyo yao hazina iliyokuwa imejificha ni ya Mungu ama ilikuwa ya shetani. Ndipo utakapoanza kujua misimamo. Pasa, mimi sina nafasi. Pasa, unajua mimi na shughuli zangu. Unajua na unanyenyekea kwa sababu yeye amebarikiwa. Mwambie mwenzako unaanza kuelewa uchawi wa rohoni. Kwa hiyo mtu akisimama sema jamani, Bwana asifiwe. Amen. Mimi nimenunua kiwanja miguu 15 kwa 20 sasa. Eti naye anunue kiwanja. Lakini baada ya kutoka hasemi kwenye mdomo, anasemea, sijui kama unanielewa. Lakini mkitoka ni mnafiki, hujawahi kuona. Bwana asifiwe. Kuja basi man. Mkitoka kwenye ibada, Bwana asifiwe. Yaani leo tumesikia ushuhuda wa ajabu. Kwani hivi umepataje hela? Ni Mungu tu jamani, sisi tumeomba pamoja. Kweli tumeomba. Yaani Mungu akubariki. Lakini moyoni ana uchungu, ukitoka sema hakuna kutoka hapo. Angalia makanisa mengi ya kiroho yakiwa chini hayana shida. Ngoja waanze kufanikiwa, unaona uchawi ukitokea, usengenyaji unaanza kutokea, umbea unaanza kutokea, hawashikamani tena. Shetani anaingia kanisani. Hata kama ulikuwa na maono makubwa, una stuck pale pale. Watumishi wengi wamekufa na maono yao.
Vipawa vikiinuliwa kidogo vikaanza kufanya kazi, sema ina maana Yesu Kristo anatoa unabii kuliko sisi, na tulikuwa tunalala naye hapa. Unabii au unafiki tu, kujipendekeza tu. Ananena kutoka wapi? Yesu akawaona wanasema hivyo mioyoni mwao, akawauliza, kwa nini mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Sasa watumishi wangapi au watu wangapi wanawaelewa maadui zao mioyoni mwao? Afadhali kama ukimwelewa unaweza ukapangua yale maneno anaonena. Kama hujaelewa, mwisho wa siku, baada ya muda, mikosi inaanza kwenye kazi yako, balaa zinaanza kwa watoto wako. Jamani, utafundisha na kupiga mateke hakuna, watoto wako namna hii. Kumbe maajenti kanisani ambao ulikuwa unaabudu nao hawakuwa maajenti. Ulipoanza kuinuliwa ni kama wanampinga Mungu. Wivu, chuki, chawi ukaingia ndani kanisa, na utakuwa mwisho wa uchawi. Kama umebeba tabia ya mwilini ambayo ni uchawi, unajuaje? Mtu anapoanza kuinuliwa, moyo wako huo unaongea nini? Huo unamfurahia huyo mtu ama unajisikia vibaya? Sikiliza, kama unajisikia vibaya ni uchawi ulionayo moyoni. Na ikiwa ni uchawi uko moyoni, sikiliza, utakaa lile kanisa miaka hata 10, 20, hautakaa ubarikiwe. Utakuwa mpinzani. Na kama pasta hajagundua ama watakatifu hawajagundua, huyo ndio muuaji wa kanisa. Akimgundua, ile roho itapigwa, atabaki tu na wivu, lakini kanisa litachanua, ataachwa pale kama kisiki. Unaweza kujiuliza, kama Mungu amewabariki hawa alafu wengine wananena mabaya, si Mungu angewalinda? Shida ya hawa ambaye naye pia Mungu amewainua, wengine hawatoi hata ushuhuda, hawampi Mungu nini utukufu kwamba Mungu amefanya. Wao wanadhani ni kama akili zao, ni nguvu zao. Matokeo yake naye wanawadharau hata wale ambao bado hawajaanza kuinuliwa, wanaona wao ndio bora kuliko hata hawa. Hapo naye wanakosana na Mungu. Kwa hiyo yale maneno ambayo yananenwa sirini ya uchawi yanawapata kwa sababu ulinzi wa Mungu nakuwa haupo. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Ndio maana kanisa hili unakuta kila wakati nimesisitiza sana, ukitendewa jambo hata kama dogo, mshuhudie Mungu. Na kama hakuna nafasi hiyo kwenye madhabahu, toa sadaka yako ya kumshukuru nani? Unasema, unaambia Mungu, umenifanyia moja kwenye sala zako, mbili, tatu, hata kama bado sijapata nafasi, Mungu sadaka hii naipeleka kanisani, naipeleka madhabahuni pako. Hata kama pasta hajatangaza, wewe nenda tupia kwenye madhabahu. Mungu anayeona sirini atakulinda sana. Ndio maana anasema nitamkemea yeye alaye. Kwa nini hakemei alaye? Kwa sababu wale waliotendewa hawataki kumrudishia Mungu utukufu. Waona ni akili zao, ni akina anko wao, na wale waliosoma nao, waliosoma na wajomba zao ndio waliwapatia nafasi. Kumbe Mungu anafanyaga njia mahali hakuna njia, baada ya yule mtu kumridhia jinsi anavyomlingana Mungu. Sasa wewe ukifanyiwa, hata kama watu wale wametumiwa na Mungu, unapaswa wewe kuja kumshukuru Mungu kwamba Mungu alifanya njia ili watu wengine wajifunze ni Mungu. Ndipo wale wanaonena mabaya mioyoni mwao, roho ya kichawi haiwezi kupata nguvu, kwa sababu umemshukuru mbele ya madhabahu yake, au umetoa na ile sadaka. Mungu anaachilia ulinzi juu ya anga lako na kwenye baraka zako, kwa hiyo hawawezi kukukamata. Hebu sema amina kama unaelewa. Kuzimu na kuamuru na majini yako na mapepo na laana zako, achilia watu hawa, achilia taifa la Mungu, achilia huduma zao, achilia ndoa zao, achilia watoto wao in the mighty name.
And the hell commands you, and your demons, and your evil spirits, and your curse. Let these people go. Let the nation of God. Let their calling. Let their marriage. Release their children. Kwa jina kuu la Yesu.
Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili jijini Mwanza.
Katika kumaliza mwaka huu wa 2023 tukutane katika viwanja vya Furahisha Mwanza.
Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku tatu.
Kuanzia tarehe 15 hadi 17 mwezi wa 12 mwaka 2023.
Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea.
Mungu akamwambia, utakuwa mtu wa kuwafungua watu waliofungwa na vifungo mbalimbali vya adui shetani.
Watu wa lugha zote, kabila zote na dini zote mnakaribishwa.
Tukutane katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza.
Yesu mtenda miujiza atakuwepo kuwaponya na kuwagusa watu wenye shida mbalimbali.
Kwa mawasiliano ni 0766960220 na 0782550710.
Kumbuka ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso ya kila namna.
Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Watu wote mnakaribishwa.
Wewe ambao umejitambua, ni kitu gani umekibeba kwenye moyo wako? Una tabia za rohoni ama una tabia za mwilini? Na uchawi umetambua maana yake. Kama unajua adui aliwahi kukutumia bila wewe kujua na ukakosea, na wakati mwingine una uchungu, unanena mabaya, unapoona baraka za watu wengine unajisikia vibaya, unapoona huduma za watu wengine. Nataka utubu kwa kinywa chako mbele za Mungu, mwambie Bwana, nimefanya upumbavu kwa sababu sikujua utendaji wa shetani anavyofanya kazi. Ninaomba unisamee. Ukitubia ule moyo wako, tubu mbele za Bwana, wala usiogope. Mwambie Mungu, natubu, nimefanya dhambi. Anania anaambiwa na Mungu, ukitenda vema utapata kibali. Parabashika. Toba inamleta Mungu, pia toba inaleta matunda. Kila aliyefungwa kichawi, moyo wake ukawa unatumikishwa kwa kuchukia baraka za wengine na kunena mabaya ndani kwa ndani kwenye mioyo yao, kwa jina la Yesu Kristo, badala kunena mema, utawala huo umefika mwisho. Utawala wa kuua, utawala wa kuchinja, kwa jina la Yesu Kristo. Na wengine wameletewa hizo roho kupitia sadaka ambazo zimetolewa kwa waganga, na wao wakateswa na hizo roho. Na mimi nasema kutoka sasa, roho ya kichawi, roho ya kichawi iliyofunga elimu za watu, iliyofunga maono ya watu, iliyofunga ndoto za watu, na kisha kaleta magonjwa. Roho za kichawi zilizonena juu ya kuolewa kwa watoto wa watu na kutokuolewa. Roho za kichawi zilizozuia mitaji ya watu. Roho za kichawi zilizozuia huduma za watu kukua na huduma zikadumaa, kwa jina la Yesu na haribu hizo roho ya kichawi. Ninaamuru funguka moyo wako. Ninaamuru achilia moyo wa mtu huyu. Come out, toka ndani yao, toka ndani yao, achilia mioyo yao. Shetani, huna mamlaka tena kwenye anga la mtu huyu. Yesu makofi.
Kuzimu na kuamuru na majini yako na mapepo na laana zako, achilia watu hawa, achilia taifa la Mungu, achilia huduma zao, achilia ndoa zao, achilia watoto wao in the mighty name.
And the hell command you, and your demons, and your evil spirit, and your curse. Let these people go. Let the nation of God. Let their calling. Let their marriage. Release their children. Kwa jina kuu la Yesu.
Kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia mkutano mkubwa wa Injili jijini Mwanza.
Katika kumaliza mwaka huu wa 2023 tukutane katika viwanja vya Furahisha Mwanza.
Mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku tatu.
Kuanzia tarehe 15 hadi 17 mwezi wa 12 mwaka 2023.
Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Mungu akamwambia, utakuwa mtu wa kuwafungua watu waliofungwa na vifungo mbalimbali vya adui shetani.
Watu wa lugha zote, kabila zote na dini zote mnakaribishwa.
Tukutane katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza.
Yesu mtenda miujiza atakuwepo kuwaponya na kuwagusa watu wenye shida mbalimbali.
Kwa mawasiliano ni 0766960220 na 0782550710.
Kumbuka ni siku tatu za kufunguliwa na kuwekwa huru mbali na mateso ya kila namna.
Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Watu wote mnakaribishwa.